Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Kwenda kwa njia ya kanuni, nendeni sasa. Sasa narudi mwenye ligi sasa, nakuja kutetea ubingwa wangu kwa mara ya tatu mfululizo.
Unakujaje sasa? Maanake kwenye ngao ya jamii kidogo uliangukia pua.
Jamani, Jamani, ndugu zanguni, jamani.
kwenye ligi.
Kwani mnavyosema kwamba kwenye ngao ya jamii nimeangukia pua jamani? Hivi nimeangukia pua kivipi kwanza? Maana sijawaelewa jamani.
Mtani kachukua kombe.
Nimekwambia Simbilisi bila msaada wa marefari siku ile hata kwenye fainali ile alikuwa fiki. Alipokutana kwenye nusu fainali na nani walimaliza zetu wakulima wale nani Singida Big Star kule. Kala chuma marefari akawabeba tu. Unaona bana? Kala kamba marefari akawabeba. Akaja kukutana na mimi kwenye fainali nikamwamba hivyo hivyo, nikamwamba chumba cha kwanza cha huku.
Vipi mabao ya hivi au ya hivi?
Nilimwamba kile kitu cha kumwamba. Pale ule chuma cha kwanza huku. Refari yule alikuwa wa mchongo. Kumbe ni mwanachama na anashabiki watoto wa Mudi. Kibendera juu kwa sababu mimi mpaka posi.
Kadi kabisa.
Nimekwambia mijezi kadi watu wanirushia mioto wa Tanga ndena ni yule ni Msambaa na namjua yule dada ni mwanachama na mpaka na mijezi kabisa. Kibendera juu unaambia ikawa wanasema sijui nini offside. Haya twende kipindi cha pili na kule nako nikamwamba mlango wa kule ule nao nikamwamba vile vile. Kibendera tena juu, nikaona hizi mechi za mchongo mchongo ndo haya sasa. Huu ndo haya ndo matatizo ya kuwaokota wachezaji, unakuja kutegemea msaada wa marefa. Na ndio maana nimewaambia marefari kama wana ushabiki wa hizi timu ni heri wavue mijezi zile za nani za kuongoza mechi zile na vifilimbi wawaachie marefa ambao hawana urafiki au hawana ushangiliaji wa timu yoyote, kwamba kama kwao ni wanapenda timu waache ukaza urefa waje kuwashangilie timu.
Leo sasa unakujaje leo dhidi ya KMC mnacheza nao? Maanake KMC mkikutana wanakuwa wanawapa challenge sana.
Kwa KMC hii wakusanya mapato hao walala nje hao Kinondoni. Mi nataka nimpelekee salamu ule msemaji wao alomfukuza yule Christina Mwahagama yule muhe mwenzangu yule. Wakati ligi imeisha alisema kwamba mechi ya kwanza anaomba wakutane baina ya KMC wakusanya mapato dhidi ya mabingwa wa nchi ambao ni Yanga. Mabingwa kuvaa golden denifu za kafu, medali za kafu zile. Anataka kutane kwenye mechi ya kwanza. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naenda nawatambulisha vijana wote kule Djibouti, nimeenda kufungua nini klabu bingwa kule. Kwa hiyo nimewatambulisha sasa kwamba klabu bingwa imeshaanza yuapo. Kwa hiyo sasa narudi huku ligi kuu sasa nakuja kukutana na KMC aka mkusanya mapato. Ni jinsi gani ninavyokwenda kumuamba siku ya leo. Yaani kimkosa kosa yule nane zinamuhusu kabisa yule.
Lakini wanasema Hafiz hatumii nafasi kabisa, Hafiz Konkoni.
Kwani wanavyosema Hafiz Konkoni hatumii nafasi, tatizo watoto wa Mudi. Mimi najua ni maneno ni watoto wa Mudi. Kwani wanataka kila mchezaji akiingia wanafunga au wao ndio wanapotaka au? Kwani msimu uliopita Fiston Kalala Mayele alikuwa na magoli mangapi na wachezaji wengine wengine walikuwa na magoli mangapi? Unaona bana. Sasa sisi tunasema kwamba msimu huu huyo Hafiz au Konkon asipofunga au Makudubela walotumizia wale pale Mkwakwani Tanga Azam wafunga madisho walivyotumizia, hata asipofunga magoli lakini kubeba ndoo kuko pale pale. Bwana kuna kitu cha Msonda sasa hivi baba anapiga one missile blockbuster. Hebu angalia ile goli la pili lilopiga Msonda ile kitu magoli yanapatikana Old Trafford. Lakini akajitwisha ile Old Trafford kaipeleka mpaka Djibouti, Djibouti kaitwisha kaileta Tanzania. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi tuna wachezaji ambao wana
Max Nzengeli hapo kuna yao yao.
Mama. Kwanza ukitamka hapo watu watakuwa wanakimbia uwanjani, usitamke kabisa majina hayo hatari. Huyo yao yao muulize Kondogbia alichomfanya pale Mkwakwani Tanga.
Alimfanyaje?
Alicho na kale kalijizi kalivyokuwa kafupi alikuwa anakatuliza kwenye kwapa. Alikwambia dogo tulia kwanza bwana. Mimi ndiyo beki la kimataifa, tulia bwana mdogo. Kocha yule Robert yule. Robert yule kocha wao Robert.
Robertinho.
Robert yule anaitwa Robert, Robertinho anaongeza yule anaitwa Robert na jina jepesi kama mgogo. Akambutulia mbali nje. Chama walikuwa wanamtegemea wakambutulia mbali nje. Yule Onana wakambutulia mbali nje. Kuna jinsi gani yule yao yao yule jamaa anakaba mpaka comment za kwenye Insta yule jamani hatari na nusu. Yule jamaa Yao yao anakaba mpaka comment za kwenye Insta yule jamani hatari.
Yao yao.
Bwana sisi tuna kikosi cha bilioni 200. Bilioni 500, 600, 700. Wao wana kikosi cha 300,000. Wanakuja kulinganisha na sisi. Na ndio maana wao waliokota wachezaji wakitegemea msaada wa marefa. Sasa niwaombe mashabiki wa Yanga kwamba tumeona tayari Rose Muhando zishaanza kutembea mipira yale maisha ni kombolela Butoa kwa wenzio tushaona kule Mkwakwani Tanga. Sasa naomba wanachama wa Yanga kila Yanga inapocheza wakiingia uwanjani wa Benjamin Mkapa au Chamazi waimbe wimbo huu hapa. Lefa Lefa we lefa, lefa leo kivumbi na jasho. Sasa lefa kishasikia nyimbo naona naweza nikadundwa hapa, afu na mimi naenda na miminia. Unaona hapa nitachapika hapa. Kwa hiyo tunaomba marefari wachezeshe mpira haki.
Kama mpige bastola kindi, mpige bastola kindi.
Yaani nampiga. Alafu nakuja namchanganya. Alafu tunaimba lefa wewe lefa lefa leo kivumbi na jasho. Hebu
Tumalize na hili. Mwaka jana Simba alikuwa na slogan yao inaitwa Unstoppable ambayo ilikuwa chini ya CEO Babla. Babla leo rafiki yako bwana kapost picha kapata mtoto kaandika Mama J. Kitu gani unaweza kumwambia hapo madam? Maana ni mtu ambaye mtani wako.
Alafu labda niwamegee siri za ndani na za nje. Babla ni mwananchi. Muda wowote, saa yoyote, iwe bwana ni mwananchi.
Ndio.
Anakwambia wale watoto walienda kule kwenda kuwachukulia hela tu, lakini anaipenda Yanga toka udogoni yule. Msije mkashangaa ipo siku Manara anapofunguliwa ile nani hukumu yake ile. Msije mkashtuka ujue. Babla anashirikiana na Manara.
Ndio.
Kwa sababu kakimbia kunywa juisi. Hebu angalia mimi rais wa wote Tanzania, jinsi ninavyometameta.
Kapata mtoto anaitwa Mama J pale kaandika.
Yanga ina ngoja. Mama J.
Jina limempendeza kwa jinsi ambavyo umemuona.
Sasa Mama J inategemea na sasa urefu wake. Sasa unaweza kukuta Geradi Mkuda.
J ya J ile J ya J.
Hamna hiyo sasa, hiyo kifupi. Hiyo inaitwa Geradi, Jonas, Joni. Unaona? Sasa mimi kama rais wa yote Tanzania nina masponsa ambao akina nani? Akina Leonard Ricard au Leonard Luzilo. Sasa wewe atakuwaje kwa watoto wa Mudi wauza juisi? Kwa nini asije awe kama mimi rais wa yote Tanzania, aje ashirikiane huku kwenye upendo kuvaa golden denifu? Kwa sababu kule tunataka tuwakomeshe miaka 10 asibebe ubingwa. Na ndio maana wakutata wanapoongoza ligi wanajua kabisa kidume akijacheza. Ndio maana nakwambia Simbilisu ukiona naongoza ligi, unajua Yanga hajacheza mechi tatu, leo tunakuja kucheza, tunaanza kutetea ubingwa wetu. Simbilisu anatetemeka huko. Tunaanza
Watani zenu wanasema Simba wanasema watani zenu leo nyinyi mnafungwa na KMC. Wewe unatoa ahadi gani KMC akikufunga?
Bana sikiliza bana. Kwanza huyo mtu wakati mnamhoji.
Toa ahadi, toa ahadi.
Ngoja. Aha. Kwanza huyo mtu wakati mnamhoji.
Kama unaamini unamfunga toa ahadi.
Ngoja kwanza. Ndio maana nimekwambia huyo mtu.
Toa ahadi kama unaamini unamfunga.
Aha. Sasa sikiliza bana. Mimi KMC kwa sababu alilia wembe nampa leo nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Hawa nani hawakusanya mapato kutoka Kinondoni kule. Wakinifunga kwanza, sio kunifunga, hata akipata goli la offside lio limekubaliwa lio limekataliwa, nakwambia mimi nahama mji huu, naenda kukaa hata Ethiopia, mimi nahama mji, au ikiwezekana yani kusiojulikana mpaka ligi inaisha, au ikiwezekana akinifunga huyu, hii kideo waichukue wahifadhi kwenye nani, kwenye akaunti zao za watoto wa Mudi.
Kwa muda gani?
Akinifunga huyu apata hata goli la offside, naomba kwenye mechi ya mwezi wa 11 ile tukikutana Benjamin Mkapa baina ya wananchi dhidi ya watoto wa Mudi wale, kila mwana Simba naomba nidai 100,000 pale, wote nawatembezea 100,000. Kile nitakipata hata goli la offside hapa. Kila mwana Simbilisi naomba nidai 100,000 pale.
Au wakupige konzi, mimi niwachagulie. Kila mmoja akupige konzi.
Watakuwa wenyewe. Kwanza mashine niliokuwa nayo watanisogelea. Nimekabidhiwa na askari watanisogelea kwanza. Alafu nikija nikipuliza namna hii.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.